Mwanamichezo unatufuatilia kupitia Mawengi TV tuweze kuangazia habari za kimichezo ambazo zinaendelea kushika kasi, lakini pia katika uga wa kimataifa tutaweza kuangazia taarifa kadha wa kadha ambazo zimeendelea kutokea, lakini tuna taarifa nyingi, lakini miongoni mwa taarifa hizo ni mlinzi wa kushoto wa zamani wa Singida Fountain Gate Gadiel Michael Kamagi, yeye amewaaga mashabiki wa klabu hiyo mara baada ya kukamilisha uhamisho wake kujiunga na klabu ya Cape Town Spurs inayoshiriki ligi kuu pale nchini Afrika Kusini maarufu kama DStv Premier League. Lakini klabu ya Tabora United yenye maskani yake mkoani Tabora yenyewe imekamilisha uhamisho wa nyota wawili wa kimataifa kuweza kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji kunako kikosi hicho kinachonolewa na kocha mkuu wa klabu hiyo Goran Kuponovic. Na tukiachana habari hiyo, habari zingine ambazo tunaenda kuziangazia ni pamoja na michuano ya mataifa huru barani Afrika, AFCON inaendelea hii leo ambapo kunako majira saa 11 timu ya taifa ya Cape Verde itashuka dimbani kwa ajili ya kujuana au kuminyana vikali dhidi ya timu ya taifa ya Mozambiki. Lakini majira ya saa 2 usiku timu ya taifa ya Senegal dhidi ya timu ya taifa ya Cameroon. Tutaweza kuangazia habari zote hizo ambazo tumeweza kuziainisha hapo. Cha msingi ungana nami mwanzo hadi mwisho nikiwa na mchambuzi wangu Benito Misana hapa tuweze kuangazia taarifa moja baada ya jingine. Naam, nipo hapa naye mchambuzi wangu Beni Misana ambaye tunaenda kuanza na taarifa ya uhamisho wa mlinzi wa kushoto wa zamani wa Singida Fountain Gate Beni. Amekamilisha uhamisho wake kujiunga na Cape Town Spurs ya pale nchini Afrika Kusini inayoshiriki ligi kuu. Ukiangalia timu ambayo imemchukua ipo nafasi ya 16 ikiwa imecheza michezo 16 ikiwa na alama 4. Kiufupi inashikilia alama ya mwisho. Tuzungumzie kidogo uhamisho wa nyota huyu wa kimataifa wa Tanzania kutoka Singida Fountain Gate kwenda ligi kuu Afrika Kusini Beni. Ni kama kumekuwa na idadi kubwa ya wachezaji wa Kitanzania wanaocheza ligi kuu ya Afrika Kusini Beni.
Mimi nadhani ni mazingira mazuri ambayo yameshatengenezwa na baadhi ya wachezaji ambao wameshawahi kupita kule.
Okay.
Awali kabisa mchezaji ambaye alienda kule akafanya vizuri kwa Peter Banda. Tena ni Abdi Banda ya kaja Simba, akaenda kwa timu yake ni Baroka ile, Baroka FC.
Abdi Banda aliyevitumikia Mtibwa Sugar, kapita Simba, naam. Mpaka sasa hivi ipo kule.
Ya maana yake ni kwamba ya maana yake sasa akatoka hivi sasa hivi kuna mchezaji naye anafanya vizuri kule yupo Baraka Gama Majogoro, tunakumbuka kina Erudi nani Erudi Ambukile yule kutoka Mbeya City alienda Mamelodi Sundowns, akaenda Bibu Kiombo, lakini japokuwa alikuwa na nyakati tofauti na nanili nyakati ambazo sio nzuri kwao, lakini kuna mazingira fulani ambayo naona kweli kuna wachezaji ambao wanatoka kwenye ligi yetu wanakwenda kule, unaona wanaonyesha ushindani.
Ameongezwa mwingine. Naam. Eliud Ambukile amefanya hivyo na Yes.
Kwa hiyo kwa Gadiel Michael nadhani inaweza ikawa ni njia mojawapo au njia nyingine tena kuendelea kwenda kuonyesha uwezo wake ambao yuko nao.
Okay.
Tunafahamu na amepita Yanga, amepita Simba, wakati mzuri ambao alikuwepo nao ni wakati ambao alikuwa Yanga mpaka akapata nafasi ya kuita timu ya taifa ya cheza sana, akacheza kwenye performance nzuri.
Naam. Alicheza sana, alipata muda mwingi wa kucheza.
Moja kati ya klabu ambayo alikuwa na wakati mgumu nadhani ni Simba, lakini kwa kutokana na ushindani ambao ulikuwepo nisema anakwenda Cape Town City Spurs, timu ambayo inashika nafasi ya mwisho, maana yake inapambana kufanyaje isishuke daraja sana.
Kwenye nafasi yake anayohudumu. Isishuke daraja.
Yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao toka Singida Fountain Gate akiwa na performance nzuri sana ya juu, umeona mpaka kuna wakati anapewa nafasi ya kuwa kapteni wa timu.
Nzuri ya hali ya juu.
Maana yake ni kwamba performance iko juu, licha ya kuwa ni mchezaji ambaye ameenda kwa mkopo, lakini ile title tu ya kwenda kwenye ligi ya South Africa, ligi ambayo tunaamini ni ligi shindani ambayo na yenyewe ukitaja miongoni mwa ligi ambazo zimepeleka wachezaji AFCON nyingi ni ligi ya South Africa ya Kusini.
Okay. Naam. Ya Afrika Kusini maarufu kama DStv Premier League.
Mpaka ukimchukua golikipa Richard nani yule Richard no Richard Richard Odois anadakia timu ya taifa ya Ghana yule pale akiwa na Orlando Pirates ya ametokea pale pale DStv.
Williams. Okay. Ametokea DStv.
Maana yake ni kwamba unaona ni ligi ambayo ni ngumu na ni shindani. Kwa hiyo kwa nadhani changamoto moja nzuri sana.
Okay.
Baraka kuna mifano mingi sana. Baraka Gama Majogoro yuko Chippa United anafanya vizuri sana.
Naam.
Ni miongoni mwa wachezaji, ni viungo ambao wanahusudu sana mashabiki wa Chippa United.
Na tunaamini kwa klabu ambayo ameenda, lakini pia na performance ambayo alikuwa nayo kwa Singida Fountain Gate, bila shaka atapata muda mwingi wa kucheza katika eneo lile, maana yake mpaka usajili wake unafanyika, kuna uhitaji wa mtu katika eneo lile na ataweza kuongeza uzoefu zaidi.
Kwa hiyo ya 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 ni kweli kwa alichokizungumza kina uhakika, kwa sababu performance aliyotoka nayo huku ameenda nayo South Africa, maana yake ni kwamba atakwenda kuongeza vitu vya ziada ambavyo pengine yeye kwa experience yake kupita timu kubwa, kushiriki michuano mikubwa, anaweza akaenda akaiboost timu.
Naam. Okay.
Lakini tukiangalia current performance ya Spurs ya Cape Town Spurs sio Current performance nzuri.
Naam.
Kwa naangalia kwenye mechi tano ambazo kwenye takriban mechi sita ambazo wamecheza mechi saba, unaona ni timu ambayo imepata haijafanikiwa, imepata ushindi nadhani kwenye mechi moja tu, lakini zingine zote sare, draw. Maana yake ni kwamba
Mechi nne.
Kwenye performance, current performance sio nzuri. Na kwa ligi kubwa kama South Africa ni ligi ambayo yani mtu hata aliyeko nafasi ya mwisho ushindani wake ni mkubwa. Maana yake anakwenda kuongeza challenge nyingine kwenye ushindani na kwenda kuonyesha ushindani kama itakuwa ni vizuri, inaweza ikawa ni safari yake ya mwisho.
Okay. Safari ya mwisho.
Inaweza ikawa ni safari yake ya mwisho kufanyaje? Kwenda au kusalia pale pale tu kwenye ligi, kwa sababu sasa tunaamini
Licha pengine kama itatokea timu yake ikashuka daraja, watakuwa wameshamuona wengine, anaweza akachukuliwa na timu zingine au akarudi Singida pia.
watakuwa washamuona wengine wakamchukua. Ishatokea hivyo kana kina Langa Chivaviro wale tunaona walikuwa na John Galaxy nani wale no walikuwa nani Marumo Gallants wale ya walivyoshuka wakaenda Kaizer Chiefs, wamesajiliwa na vilabu vingine.
Naam. Na robo tatu ya kikosi chao wamesajiliwa na vilabu vingine na.
Maana yake ni kwamba ni ligi ambayo mtu anayeshuka hashuki kinyonge, anashuka akiwa amepambana kwa kiwango kikubwa na kwa hali ya juu. Kwa hiyo pengine labda itakuwa ni safari njema, itakuwa ni mwendelezo wa wachezaji ambao tunatamani siku zote wakiwa na performance nzuri, basi hiyo performance waende wakaionyeshe kwenye vilabu vingine vya ligi nyingine, sasa ligi ambazo tunaamini kwanza ni ligi shindani.
Okay. Naam, tukiangazia safari ya Gadiel Michael Kamagi Beni, Simba amepita kabla ya Simba Yanga, lakini na Azam ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza kwenye klabu zote kubwa zinazofahamika zaidi hapa Tanzania. Kuondoka kwake kwenda South Africa, pengine kunaweza kuwa na ahueni baadaye katika machaguo ya wachezaji ambao watakuja kuunda kikosi cha timu ya taifa baadaye.
Timu ya taifa inaitwa current performance. Kama kule atakuwa na performance nzuri, kuitwa timu ya taifa itasaidia.
Naam.
Na itategemea na machaguo ya mwalimu. Nimemzungumza mtu Baraka Gama Majogoro, mchezaji ambaye mimi namfuatilia sana.
Okay.
Current performance yake anakubalika sana na mashabiki wa Chippa United, lakini ilivyokuja issue ya national team aka kwenye mchujo hakutokea.
National team.
Maana yake ni kwamba hakuwa kwenye machaguo ya mwalimu licha ya kuwa na performance ya hali ya juu.
Okay.
Kwa hiyo Gadiel Michael kwenda kule inabidi aende akapambane, akajicommit kama ambavyo Abdi Banda alitoka mara ya kwanza akaenda tena mara ya pili, performance ikawa juu, ameitwa timu ya taifa na kwenye mchujo ametokea. Maana yake ni kwamba yeye anachokwenda inabidi aende ajue kabisa kwamba kule anakokwenda ni sehemu nyingine ya kuenda kuonekana kama atahitajika kwenye national team, basi awe mmoja kati ya wachezaji ambao wataunda squad ya timu ya taifa, pengine labda kwa michuano mingine au kwa kutafuta nafasi ya qualify kwenye finali nyingine sasa hizi za AFCON ambazo zitafanyika 2025, lakini zitakuwa zina title 2020 ngapi?
Naam. 20.
2024. Kwa hiyo tusubiri atakwenda kufanyeje au atakwenda ku performance yake itakuwaje.
Naam. Na tukizungumzia mafanikio yake binafsi, pengine yeye kama mchezaji kujiunga kwake kwenye ligi kama DStv Premier League kunaweza kumuongezea nini Beni kwenye career yake, lakini pia hata kwenye maisha yake ya kila siku?
Kwanza ni title. Ni title kwanza, ni ligi ambayo ina title nzuri, ni ligi ambayo kwa nyakati tofauti tofauti inakuwa inawatoa wachezaji kwenda bara la Ulaya kule, wachezaji wanaonyesha ushindani, ni miongoni mwa mataifa ambayo walau ukizungumza CV zako kwenye timu kubwa kwamba unatoka ligi gani, ukisema unatoka South Africa, yes, unaweza ukaeleweka kwamba ni ligi ambayo ina ushindani.
Naam. Okay.
Nadhani ligi ya tatu kwa ubora barani Afrika, si umeona?
Kwa ubora barani Afrika.
Sasa kama unazungumza unatoka ligi ya tatu kwenye yenye ushindani na ubora barani Afrika, na ni ligi ambayo inalipa fedha nyingi, miongoni mwa ligi ambazo zinatoa fedha nyingi South Africa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba utakuwa na title nzuri,
Maanake ubora hauchagizwi na timu tu, hata pia na financial.
hata na financial issues, hata ile status ya ligi yenyewe inazungumzaje kwamba natoka kwenye ligi ambayo ni ya tatu kwa ubora barani Afrika, natoka kwenye ligi ambayo ni kuna timu ambazo ni giant kwenye soka la Afrika kama Mamelodi Sundowns, unatoka kwenye timu ambayo labda Super Sports kwa nyakati tofauti, labda Kaizer Chiefs, ya unaizungumza Orlando Pirates.
Naam. Okay. Kaizer Chiefs, Orlando kama ulivyosema.
Kwa hiyo si umeona na vilabu vingine ambavyo wao vinapata nafasi ya kufanyaje, ya kushiriki. Kwa hiyo inakuwa inakutengenezea mwenyewe CV nyingine kubwa kama mchezaji, lakini vile vile kwenye kali yako unakuwa umeacha legacy kubwa kwamba mimi nishai kucheza ligi kubwa, nishai kucheza ligi ambayo ina timu kubwa, inalipa fedha nyingi, lakini licha ya kuwa naenda timu ndogo, ni performance yangu ilifanya mimi kuendelea kubakia kwenye nini, kwenye ligi ile ile, nikacheza nikafanya vizuri na maisha mengine yakaendelea. Lakini mbali na hapo, au unajua wachezaji sasa hivi wanafanya kazi na mawakala, kwamba wakala anaweza kukutoa hapa akakupeleka South Africa, lakini lengo lake kubwa ikawa ni nini?
Naam. Okay.
Ni wewe, ni kutengenezea platform ya wewe kuendelea kubakia pale pale, kwamba wakati wewe unacheza Au huyo wakala au hiyo management yako ambayo inakusimamia, hiyo taasisi inayokusimamia inafanyaje?
Naam.
Inaangalia alternative ya way ya wewe kuendelea kubakia pale pale kwenye ligi, kwamba bana, msimu ukiisha tunakuandalia mazingira uende ukacheze labda Chippa United, labda uende ukacheze Cape Town City, labda twende ukacheze Kaizer Chiefs au ukacheze nani Super Sport, si umeona hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ni sehemu nyingine tena ya ziada ya mchezaji, lakini vile vile management inayomsimamia mchezaji kama mchezaji kuangalia kwamba sisi tunakupeleka huku, hiyo kama sehemu ya kujiegeshea, lakini baada ya ligi kuisha tutaangalia timu yako itabaki ligi kuu, kama itobaki ligi kuu basi wewe tumeshakuangalizia mazingira mengine, uende ukacheze timu nyingine hapo hapo ligi kuu ili kuonyesha ushindani wa hali ya juu.
Maana yake kiufupi juhudi zake katika ndo zitaamua yeye asalie kule au arudi nyumbani Singida Fountain Gate.
Kwa hiyo kikubwa ni juhudi, ni juhudi kwa sababu ni changamoto nyingine ya ligi yao ligi ya tatu, sisi ligi yetu ligi ya tano.
Na kuonyesha kile alichonacho kama mchezaji.
Maana yake ni kwamba ametoka kwenye ligi ambayo ina ushindani walau kwenye asilimia 70, amekwenda kwenye ligi ambayo ina ushindani asilimia 90 ya nini, ya timu ambazo zinashiriki michuano mingi mikubwa, lakini vile vile ligi yao ni nini, ni shindani. Yeah.
Naam, tulikuwa tukiangazia taarifa hizi za usajili ambazo ni mlinzi wa kushoto wa Singida Fountain Gate ambaye amekamilisha uhamisho wake wa kuondoka hapa nchini kwa mkopo kunako klabu mojawapo inayoshiriki ligi kuu ya pale nchini South Africa maarufu kama DStv Premier League, lakini timu yake inaitwa Cape Town Spurs ipo nafasi ya mwisho, lakini kwa mchezaji kuna kitu ataenda kukiongeza. Mimi ni Kadaba Mashaka, nilikuwa na mchambuzi wangu hapa ndani Benedicto Misana ambaye amehusika kuweza kudadavua na kutoa tathmini na takwimu za mchezaji pamoja na klabu ambayo anaenda. Endelea kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa wa kwanza kwa taarifa zote mpya za kimichezo, lakini pia na hata za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni kote.